Saizi I'm the headache in the family, but I'm too broke than her.
Eh, wa.
Unaweza kataa. Unaona?
Tunaweza angalia mpesa yangu. Ndio hii simu, ndio hii yenye iko na mpesa. Tunaweza angalia.
Yes, before uende, mi sijui umefanyia pesa ni juu yesterday nilikupea 1000.
Ndio hii. Ulinitumia, ulikuwa na pesa yangu na hata ulikuwa umekataa kunitumia, si ndio? Ulikuwa na 1000 yangu, ulikuwa umekatalia. Ni venye nilikuwa mkali
Na babe, hiyo 1000 ulipeleka wapi? Jana niliacha pesa ya kufua.
unajua venye nilifanyia, unajua unajua
Si jana nilikuachia pesa ya kufua nguo, ukalipa mama fua.
Chichi, wacha nikwambie kitu.
Aya, tena nikatumia 1000.
Unaona huyu bwana yako huyu, tuulize na Jennifer. Huyu mwanaume wako ni stingy, stingy. This guy can act like he don't have anything.
Sana.
Sasa utamwelewa tu. Mkamba is very stingy. Hiyo naye ni ukweli. Muulize Jenia.
Okay, wacha nikuulize Auka. Unaona, unajua the reason why nilifanya hivyo, Bishop?
Mhm. Mhm.
I just wanted to learn my wedded wife what she likes, what she loves, because if end of the day tutakuja kutumia hizi do kidogo tumepata in a way that hatujui kesho iko aje. Listen, kitu ya kwanza I've gone to understand my love, haezi osha nguo sahi.
Mbona?
Nalipa mama fua, imagine. Sasa nikaona matumizi itakuwa mingi.
Mimi ndo nililipa.
Sasa tukianza, mi najifulia nguo, nilikuwa najifulia nguo before, but now she cannot wash the clothes. I need to get mama fua.
Mhm.
You see, no, it's too much problematic. We are okay, and I tell her, hatuwezi kula nyama kila siku, babe. We need to have a timetable of eating in this house. Lazima tukuwe na menu, cause the end of the day when you waste money, babe, si nilikwambia, nilikwambia babe, nikakwambia aje?
Wewe ni Okay, wacha nikuulize kitu. Hebu tulia nikuulize. Ngoja
Mm.
ngoja kidogo.
Acha maliza, wacha tu complain amalize alafu wewe utasema. Acha malize.
Ngoja kidogo Nyakwar. Tangu tukuja kwa hii nyumba umenunua either stew ama kitu ya kupika mara ngapi?
How many time umenishtia pesa ya boga? In the house kuna mchele, kuna nini?
Mara unaona time yenye mchele nini kama ni ugali lazima ipikwe na mboga. Mimi ndo nanunuanga kitu itapikwa na mboga, ukikuja unakuja tu unakula. Hujai nitumia pesa isipokuwa mara moja tu ndo tuliendanga tukabuy mboga na wewe huko nje. Nini viazi nikikuja kupika mchele. Tangu hiyo siku hakuna kitu ushainunua ati kama stew ama nini, mi ndo naua na buy na kamambo ako hapa anaweza sema. Kwa hata saa ingine ni huwa natuma.
Don't cry. Usilie.
Wache wacheni ni wa
Tulia.
Askofu, ngoja kidogo nani Mkamba, askofu.
Mm.
Now you see what this story is taking us to. It's taking us back to 7,000 a month. Mkamba, you're married. You are the head of the house. Your wife is the neck. If the neck is not there, the head cannot stand. This is the truth. Auka ako na kazi hapa ambazo anataka kukupatia. Ndio mke wako, when your wife asks you for 2000, you don't need to go back and forth. The reason as to why it's becoming so difficult right now, it's because you're not making enough money. A woman comes like a car. It needs service, it needs oil, it needs all those things. So she has a right kusema leo sitaki kukula mchele, labda inampea kiungulia. She has a right ya kusema sitaki kufua, maybe mgongo yake iko sawa. Sasa we itabidi umetia bidii upate pesa ama utafute kazi iko na pesa enough, ndio mwache kushinda mkibishana, you have my 1000, you did not give me this, you did not do this. Ama ukanaota. Ndio maana anahitaji hizo kazi zenye unampea.
Mm.
Mrs. Rosso.
Yes.
Pia Mkamba unajua anasema dem kazi ni kuweka tu nails refu, hataki kufua.
Eh.
So anataka Mkamba naye hajazoea hii.
Nyakwar, Nyakwar, mimi najifulianga nguo hizi nails tuliweka time ya harusi. Mimi najifulianga nguo.
Na mbona anasema eti wewe hufui hata nguo? Anaandika mudu.
Ni venye hizi nails ni mara moja tu ndio ametuma pesa ya mtu kufua nguo. Only once.
Eh.
Ni venye nilieka hizi kucha Nyakwar.
Mm.
Hiyo time ingine sikuwa na kucha.
But unafuanga. Mkambana mbona una complain anafuanga?
Mi nafua, najifulia.
So,
Nani ananifulianga nguo zangu? Si ni mimi mwenyewe huwa najifulia.
ngoja. Hapa solution ni moja. Huyu mrembo lazima atafute kazi yake, akuwe na kapesa yake. Unaona? Akuwe na kakitu yake, asitegee mzee. Mzee mnaweza kutana endman, mseme mzee, bili ya maji ni hivi, nitalipa ya maji, lipa ya stima. Mm?
Ama rent ni hii, nitalipa rent this month, ama toa kidogo, nitoe kidogo, maisha inasonga. Unaona? But Mkamba, either way, wanawake wanawekwa na pesa, ndugu yangu, unanielewa?
Yeah, naelewa, but Bishop, we work within our budget. Hakuna venye utatamani maisha yenye hujafikia. In our level right now, Mama Fua kumuhitaji kwa maisha yetu, we are not yet to get there. We need to budget the little we have.